Wanazidi kusutana mtazamaji, kama hawa, ambapo katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU, huyu ni Francis Atwoli, amemkemea gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akisema kwamba amekuwa mtepetevu kazini na kulitelekeza jiji la Nairobi.
Akizungumza katika mkutano wa wawakilishi wafanyakazi kazini jijini Nairobi, Atwoli amesema Sakaja ameacha Nairobi ikiwa chafu na msongamano wa magari ukithiri kwa ufisadi na mpangilio wa ovyo ovyo wa ujenzi wa maeneo ya biashara.
Laban Shaban anaarifu kwamba Atwoli amesema badala ya kuchapa kazi Sakaja anajisherehesha tu.
Katika mkutano wa kujadili masuala ya wafanyakazi ulioandaliwa na chama cha wafanyakazi COTU, msururu wa shutuma kwa uongozi wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ulitawala.
Kwamba these guys have an
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemshambulia Sakaja akimtaja kuwa anajipa raha tu kwa anasa na kusahau kazi ya ugavana.
Itabidi afanye kazi sana kabla hatujafika 2027. Unasikia? Mambo ya Glenfiddich jioni, mambo ya nini hiyo haiwezi kusaidia.
Miongoni mwa changamoto za jiji zilizomkirihisha Atwoli ni marundo ya taka, kujaa kwa wachuuzi jijini na barabarani na ulaji rushwa.
Nairobi now is the dirtiest city in the world, irrespective ya mtoto yangu kuwa kwa kiti. Si lazima tuambiane ukweli, tusimdanganye kwa ajili tunataka kunywa pombe yake.
Atwoli alisisitiza Nairobi inatambulika kuwa jiji kuu la kibiashara duniani na halifai kutelekezwa na viongozi wachanga wenye nguvu na maarifa.
Tulifukuza msomi Kidero tukifikiria tukipata kijana atafanya kazi. Sonko akampeleka juu juu akabanduka. Because mtu akiingia Nairobi anafikiria ni town ya hawkers. Mtu akitoka kwa ndege ndio umaskini yetu inaanza kuonekana Mombasa Road.
Mwakilishi wa wafanyakazi pia amewatuhumu polisi kwa kuendekeza desturi ya kupokea hongo ili waruhusu wachuuzi kufanya biashara katika sehemu zisizoruhusiwa kisheria na kusababisha msongamano.
Mtu anakaa matatu mpaka unachelewa kwenda kazini, line haifunguliwi na polisi. Tuliimba tukasema mataa iwekwe, polisi hawataki taa, lights, si control traffic.
Pia alirai Sakaja ahakikishe majengo yanapakwa rangi moja ya utambuzi kama majiji mengine, mfano Mombasa na Kisumu. Vivyo hivyo, Atwoli alionyesha masikitiko yake kwa jinsi shirikisho la waajiri nchini halijakuwa tayari kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwa mishahara.
Na badala ya hiyo nyongeza kuwa gazetted mwezi hiyo, tumekaa karibu miezi 3, sijui miezi ngapi, FK wanapinga. Na ni kitu rais alikuwa amesema. Mpaka mwisho mikutano tena wanataka tufanye mikutano after the president has announced the increment.
Laban Shaban, NTV.
Nikuulize swali pacha wangu, katika mzunguko wa barabara utachagua polisi ama taa?
Na sina jibu. Mtazamaji, jibu kwa niaba yangu.